Disemba 8 mwaka huu amekamatwa mwanamke mmoja aitwaye Theodori Mkunga mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye anatuhumiwa kumuua mtoto wake mdogo aitwaye Simon Gervas mwenye umri wa miaka 8. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Lusange. Hili tukio limetokea Disemba 8 mwaka huu kama nilivyosema usiku katika kitongoji cha Lusange kata ya Mtombozi wilaya ya Morogoro vijijini. Mama huyu alimvamia mtoto huyo ambaye ni wa kwake na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni, ambapo alivuja damu kwa wingi na kusababisha kifo chake. Kama mnavyofahamu, tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka, tumeimarisha doria na operation katika eneo la barabara. Kwa hiyo katika kuelekea mwisho wa mwaka operation na doria zimeimarishwa sana barabara zote zinazounganisha mkoa huu wa Morogoro. Katika operation hizo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata madereva 70 kwa makosa mbalimbali ambayo ni hatarishi kwa matumizi mabaya ya barabara, na kati yao 23 wa leseni zao zimefungiwa. Hata hivyo, madereva 32 kati ya hao wameamriwa kurudi shule kwa ajili ya kupigwa msasa kwenye masuala ya sheria za usalama barabarani na matumizi sahihi ya barabara. Madereva 38 waliandikiwa faini. Aidha, madereva 19 wamefungiwa leseni zao, madereva 9 kwa makosa ya kuendesha wakiwa katika hali ya ulevi, madereva 7 kwa makosa ya mwendo kasi na madereva watatu wamefungiwa mpaka kesi zao zitakapoisha mahakamani kwa makosa ya kuendesha kwa uzembe na kusababisha ajali ambazo zimeleta vifo. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka linawatoa hofu wananchi wote kuwa tumejipanga vizuri kukabiliana na vitendo vyote vya uhalifu. Yeyote atakayethubutu kufanya uhalifu, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, na tuwaombe wananchi wote wamekuwa wakitupa ushirikiano mzuri. Kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano sisi jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kuzuia mapema.